Hello Tanzania, karibu sana kwenye chapter ya Insta Story. Leo ikiwa ni April 10, 2020, Ijumaa Kuu by the way, na hii leo bwana, ni ile siku ambayo Yuda amemsaliti Bwana Yesu. Yani ilikuwa ni jana kuamkia leo, kutoka Alhamis Kuu kuja Ijumaa Kuu. By the way, hii iende kwa watu wasaliti ambao kiukweli nafsi zao bado hawajazikunjua wala hawajajua kae upande gani, right? Mimi naitwa Ali Kashmiri, ripota yako wa nguvu kabisa na kuhakikisha nakupa stori zote ambazo zina trend kwenye platform ya Instagram. Leo nilitaka pia kukuwish kwa kila mmoja ambaye anafuatilia ama kila mwana Thinkers ambaye anafuatilia platform ya Thinkers TV. Kwa hiyo haina budi leo kumuwish. Leo ni Ijumaa Kuu, lakini pia taarifa ambayo imetrend ni kuhusiana na wizara pia imetoa taarifa juu ya uwepo wa wagonjwa watano wa corona ambao wote ni Watanzania na wakazi wa Dar es Salaam. Aidha pia waziri wa afya Zanzibar ametangaza wagonjwa wapya wawili, hivyo waliothibitika kuwa na corona Tanzania hadi sasa ni 32, ambapo kati ya hao watano wamepona na takriban 24 wanaendelea pia vizuri na matibabu. Waziri wa afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu aliweza kuiposti pia kwenye Instagram page yake, na miongoni mwa nukuu alisema kwamba tunasikitika kutoa taarifa ya vifo viwili vilivyotokea leo miongoni mwa wagonjwa pia wa corona ambao ni mwanaume mmoja mwenye umri wa miaka 57 Mtanzania mkazi wa Dar es Salaam na mwanaume mwingine mwenye umri wa miaka 57 Mtanzania mkazi wa Dar es Salaam, hivyo kufanya idadi ya vifo vya corona Tanzania kufikia watu watatu. Mheshimiwa Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto aliweza kuyaongea hayo kwenye page yake ya Instagram. Taarifa nyingine ni taarifa pia ambayo bado inahusu ugonjwa wa COVID-19. Sasa kikao maalum cha bunge la Botswana kilichoitwa kujadili pia kuweza kuongezwa kwa muda ama muda wa dharura pia na kumalizika pia kwa wanachama wote wa bunge ikiwemo pia wa nchi hiyo kuwekwa karantini, wani wananchi wote wajiweke karantini wenyewe kwa siku 14. Sasa rais pia wa Botswana Mheshimiwa Masisi na waziri wake pamoja na wabunge pia wote wa bunge la nchi hiyo wamewekwa karantini kwa siku 14 baada ya muuguzi aliyewapima pia kuwa na dalili za corona. Viongozi hao pia kabla ya mkutano wao pia wa Jumatano kuweza kuagana ghafla na matokeo ya vipimo yameonyesha kuwa muuguzi huyo ana virusi vya corona. Yaani muuguzi ambaye alitoa huduma siku hiyo alikuwa na virusi vya corona. Kwa hiyo haikuwa na budi kuweza kukaa wote karantini. Idadi ya kesi za maambukizi ya corona nchini Botswana hadi sasa zimeripotiwa kufika 13 na kifo kimoja kilichosababishwa na maambukizi hayo. Hii pia ni mara ya pili rais wa nchi hiyo akijitenga kwa sababu ya virusi vya corona. Sasa hii ilitokea mara baada ya muuguzi ambaye alikuwa anatoa huduma katika mkutano huo wa rais pamoja na waziri na mbunge kuwa na ugonjwa wa corona. Kwa hiyo haikuwa na budi na wao kukaa siku 14 karantini kutoka Jumatano, Alhamisi, leo Ijumaa, Jumamosi, Jumapili mpaka siku 14 ziweze kupita. Hii imetokea huko nchini Botswana ambapo rais wa Botswana na mawaziri pamoja na wabunge wote wanakaa karantini bana corona. Kiukweli kuna haja ya kuchukua tahadhari kubwa sana juu ya hiki ambacho kinaendelea juu ya ugonjwa wa corona. Lakini trending story nyingine ni story pia ambayo inahusu birthday ya mtoto wa Majizo pamoja na Hamisa Mobetto. Nafahamu kwamba hawa ni wazazi ambao wana mtoto mmoja lakini wameachana, lakini imekuwa ni shutuma sana kwa Lulu ambaye sasa hivi anatoka na Majizo kwamba kulea mtoto wa mwenzako kazi na unafahamu ambaye anatoka na nani and stuff like that. Unajua binadamu sisi tumeumbwa kuongea sana, kila mtu anaongea vile ambavyo anahitaji. Na imekuwa kama inamshutumu kwamba Lulu ama Elizabeth Michael kwamba unajua ile una feel ni wivu ile. So kiukweli hii kiupande mmoja ama nyingine kila mtu ana mapokeo yake, lakini hata wewe unaweza ka drop comment yako kuniambia umeipokeaje hii. Mtoto wa Majizo ana leo ni birthday yake na imekuwa ni wishes nyingi sana na kama uhalisia ambavyo unauona, au sio? Sasa hizo ni story ambazo zimetrend kwenye IG hii leo April 10, na imekuwa pia ni siku ya Ijumaa Kuu. Jumapili ni Pasaka. Kiukweli tuchukue tahadhari zote kuweza kukaa majumbani kwa usalama zaidi ili kujikinga na virusi hivi vya ugonjwa wa corona. Mimi naitwa Ali Kashmiri, asante kwa time yako.